Mume wangu amepewa kesi ya uhaini, ukaidi, kwa sababu yule ilikuwa tarehe 8. Hiyo tarehe 8 alikuwa kwenye kikao cha ODC kule, alikuwa kwenye kikao cha ODC huko nanili kule ni wapi? Sio Ibungilo, kwa kata, alikuwa kata kwa kikao cha ODC. Alikuwa kwenye kikao cha ODC akatoka mtendaji kule, walikuwa na mtendaji wote. Baadaye nikasema kwa nini mtendaji amekuja peke yake? Mume wangu hajaja hapa nyumbani, mtendaji ndo amekuja. Nikamuuliza mtendaji, bwana wewe umefika peke yako? Mume wangu hajafika? Akatamka ya kwamba yuko hapo nyuma. Nikasubiria, nikamuona, nikasema yule pale. Baadaye wakapiga simu kwa yule shemeji yangu anayemdhamini mara kwa mara. Hii ni mara ya tatu anakamata. Baadaye alipopiga kwa shemeji yangu aje afate simu yake, akafata ile simu, hatukumuona hadi dakika ya mwisho mpaka saa 5 za usiku. Kuna mtoto wangu ambaye yuko Dar es Salaam anasoma, akawa ameandika message, mama, baba mbona? Akasema kwamba hapo kuna shida nyumbani. Nikamwambia shida, najua baba yako hayupo. Akasema baba hayupo, sawa, na nimeamini kwamba baba hayupo, nimeshaona kwenye vyombo vya habari kwamba amekamatwa, yuko kituoni. Sasa alivyoenda kituoni mara kwa mara akasema, mama, natakiwa tuombe Mungu, Mungu asimame, kwa sababu mimi mwenyewe najua hata wale Paulo na Sila waliomba gerezani wakapata kufunguliwa. Na maana naamini kwamba na yeye atafunguliwa. Naamini ni kiongozi mzuri, anapendwa na wananchi, hata kama serikali haimpendi, ya kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Mungu atasimama pamoja naye. Mimi na familia ya watoto 4, na pale alipo gerezani amewekwa ndani kule gerezani, yeye ndo anafanya kazi, maana ni mfanyabiashara, ni mwenyekiti alafu ni mfanyabiashara. Lakini sasa kwa namna hiyo na nyingine inatakiwa kabisa Mungu amsaidie atoke kule ili watoto wake waendelee na masomo. Kuna watoto wako chuo, mmoja yuko chuo, wengine wanasoma primary. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kupitia hilo. Si kwamba sisi tunapenda akae kule, tunapenda arudi nyumbani ili asaidie familia. Kwa kweli mimi nilikuwa ni hayo mambo yangu sina. Anaitwa Fanson Mpango, mwenyekiti wa Ibungilo A.
Wa serikali ya mtaa.
Na ni viongozi tu wawili kule kwenye mtaa wetu, wako viongozi wawili peke yake, si kwamba ni wengi, ni wa Chadema wote. Kuna Salvatori na mwenyekiti Fanson Mpango. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada mnisaidie, kwa sababu na watoto 4 kwenye ndoa yangu tume. Kwa hiyo sasa miaka ya ndoa ni miaka 27. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kabisa, kwa sababu naomba Samia anayoyafanya sio kweli kabisa, kwa sababu sio haki kabisa. Hawawezi kuingia mle ndani wakakaa ndani gerezani, ndio wana msaada, wanasaidia kabisa familia. Inatakiwa kabisa watusaidie kwa hilo. Mama yule atuone kama wamama wenzake, na yule amepata uchungu kama sisi. Si kwamba hajapata uchungu kama sisi tulivyopata uchungu. Wale ni watu kama yeye. Asimame awasaidie. Hata kama ni viongozi wa Chadema asimame awasaidie, si kwamba wa CCM sijawahi kuona wanaingia ndani. Wanaoingia ndani ni wa Chadema peke yake. Na yule ni kiongozi mkubwa na anaheshimika na watu wanampenda mtaa mzima, wanasema kwamba yule kiongozi asipotoka ndani hatuwezi kabisa kutoa kitu chochote. Wananchi wana msimamo kabisa, wamekataa kabisa kutoa kitu chochote. Wasimame, Mungu asimame. Naomba Mungu asimame, na mimi ni muombaji mkubwa na atasimama kupitia wote walioko gerezani. Mungu atawatoa.
Asante.
Kwa
Jina lako mama, tuambie majina yako.
Oliver Richard.